Kwa uongozi huu wa Simba uliopo hivi sasa madarakani na kocha mkuu mpya ambaye atakuja, bila shaka unaiona Simba ikienda kupata matunda msimu huu?
Yeah. Unajua Mkai, natamani sana ningekuwa na hiyo confidence ya kusema kwamba naiona Simba kama hivyo unavyosema, lakini unfortunately jibu langu litakuwa hapana.
Kwa nini?
Na sio kwa sababu ya wachezaji, sio kwa sababu ya mashabiki, sio kwa sababu ya hao makocha, lakini for me right now the biggest problem iliyoko Simba ni viongozi wenyewe. Viongozi wana issues nyingi sana za kuzisort miongoni mwao, na nadhani tunaelekea muda ambao tutaanza kuwahesabia viongozi kwamba uongozi huu umekuwepo madarakani na makocha wangapi.
Yeah.
Kama makocha wanafukuzwa all the time na hakuna kinachobadilika, then nadhani umefika upande tubadilishe upande mwingine. Tumekuwa tunabadilisha sana upande huu. Yaani wewe Mkai, nyumbani kwako kuna changamoto labda ya nini? Ya wadudu hao wanaoruka. Unafanya fumigation, unatumia dawa hiyo hiyo kila siku.
Yeah.
Dawa hiyo hiyo kila siku, wale wadudu wapo. Inabidi ubadilishe dawa.
Ni kweli. Ni kweli.
Na kama unabadilisha dawa unaona bado changamoto ipo, inabidi uanze kuangalia pembeni, labda kuna vichaka vichaka hivi.
Yeah.
Kumbe wewe unafanya fumigation nje, lakini kwenye kiwanda ambako wanazalishwa wale wadudu ndio una changamoto.
Kabisa. Hans,
Yes.
Simba kwa haya ambayo wanapitia, maanake nikatumia kauli hii kwamba Simba wanapitia kipindi cha mpito na wameanza vibaya kwenye Champions League. Michezo miwili yote wamepoteza, katika michezo sita wana michezo minne sasa, ili kuhakikisha kwamba wanavuna hizo alama nne, alama 12 katika michezo hiyo minne iliyosalia. So langu la msingi ni hili. Simba msimu huu bado ni mapema sana, lakini unaweza kuwatabiria makubwa kwenye ligi ya ndani na michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nadhani toka day one nilizungumza kwamba siwapi nafasi Simba kutoa ubingwa mbele ya Yanga. Okay, baadhi ya watu walijaribu kukosoa, lakini nilikuwa najua nini nazungumza.
Ndio.
Leo utaniambia Simba wana kikosi kibaya, nitakukatalia kwa sababu maeneo mengi Simba wana wachezaji wenye uwezo, wachezaji wengi wana uwezo, lakini shida
Tena position zingine with options.
ya sahihi kabisa.
Kwa mfano eneo la kiungo wana options.
Wana wachezaji wazuri, lakini wamewekea mazingira ya kuperform hao wachezaji. Mazingira ya hao wachezaji kuperform ndiyo mabovu, na mazingira kisha kuwa mabovu yana produce hizi performance ambazo tunaziona.
Pia wanaenda kuweka kambi Misri kule chini ya Fadlu.
Issue sio kambi, issue sio kambi. Tatizo kubwa sana la Simba sio makocha, sio makocha wala sio wachezaji. Simba hawajawahi kuwa na shida ya kutafuta makocha wazuri. Yaani hata ukiangalia miaka 10 iliyopita, kina Uchebe amepita, Benchika, Fadlu Davids, Sven,
Sven Gomez.
Wana jicho zuri,
yani Simba hawajawahi kuwa na shida ya kuwa na makocha wazuri, na haijawahi kuwa shida yao kumlipa kocha yeyote ambaye wanamtaka, sio shida zao. Shida kubwa sana ya Simba ni management. Hapa ni Jeff kazungumza kitu kikubwa sana. Yaani leo utabadilisha makocha, utabadilisha wachezaji, kila siku mabadiliko yanafanyika. Lakini viongozi wanaofanya maamuzi hayo bado wako pale pale. Viongozi hawa misimu minne mfululizo wamekwama, akili zile zile. Hakuna new idea. Wamestaki, wako pale. Kwa hiyo tutakuwa tunaona hichi kinachoendelea ni trend miaka 5, 6, 7 kama management inabaki hii. Kwa hiyo kwangu mimi utaniuliza Simba wanatafuta kocha wa namna gani? Nitakwambia Simba ana uwezo wa kumwajiri kocha yoyote ambao anamtaka. Lakini huyo kocha hatopata mazingira mazuri ya kufanya kazi kwa sababu viongozi anaofanya nao kazi pale Simba hawapo kwa ajili ya kuisaidia Simba. Wapo kwa ajili ya maslahi binafsi na ugomvi. Mimi nitakwambia wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Yeah.
Hakuna kitu kizuri na kikubwa na muhimu kama kuwa na management ambayo ina vision na inaelewana, wana muunganiko.
naongea lugha moja.
Lakini kama leo kiongozi anatoka anakuambia baadhi ya viongozi wana Wana tatizo la akili, Afya ya akili.
Afya ya akili.
Wengine wanatengenezeana mabomu wao kwa wao. Hata aje Pep Guardiola Simba hawezi kufanikiwa, kwa sababu juu huko kuna madudu mengi sana ambayo yanaendelea ambayo hayamsupport yeye kufanya vizuri. Pili, aliongea Fadlu Davids kwamba alihitaji kuwa na miundombinu bora ya kuwanoa wachezaji kutrain kila siku kwenye uwanja wa mazoezi. Hivyo vitu wameviweka ili hao wachezaji tuwaone wana perform. Kwa hiyo bado kuna changamoto kiukweli, na I'm so sorry kwa mashabiki wa Simba kwa sababu kama hali itaendelea hivi na hii management iliyokuwepo, wanaweza kusubiri hata miaka 8 pasipokuwa na ubingwa, kwa sababu
Na watu wanawavumilia tu.
Watu wanaoshindana nao
Watu watavumilia tu miaka 8 wanawaangalia tu.
imefika 4.
Utafanyaje sasa? Wameshika kwenye makali.
Hey, unajua kwa sababu gani? Kama hawa viongozi wasingekuwa wanafaidika na hii Simba, wangekuwa ishaondoka. Lakini kila siku wanapigwa mawe, wanapigwa mawe, wengine wanatishiwa, hawataki kuondoka. Means wako pale, kuna kitu wanapata ambacho hawataki kukiachia. Sawa, hawataki kuondoka. Ajirini basi watu wa kuitengeneza project sahihi ya Simba ndani ya kiwanja. Ajiri mkurugenzi wa ufundi, ajiri mkurugenzi wa michezo.
Sasa Hanse,
Halafu
Jeff ana addition kidogo.
sorry kidogo.
No.
Kwenye hoja hiyo hiyo, alafu utaendelea. Kwangu mimi hao watu wamewaajiri, lakini ni kama leo hii wewe una kampuni yako, ni kampuni yako unaiendesha, unamwajiri Juma kama CEO, lakini CEO yule hana nafasi ya kuexecute vision yake kwa nafasi yake, unamuendesha wewe,
Na of course, ndio kitu ambacho nilikuwa nataka niongezee
ambayo nayo ni shida.
Nafikiri mwache amalizie.
kwamba ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza kwamba viongozi wapo, kuna kitu wanapata, that's why hawataki kuondoka.
Yeah.
Na hii timu imewashinda kwa miaka 4 kwa sababu kuna zaidi ya madirisha 12, wamesajili zaidi ya wachezaji 120 na timu bado haifanyi vizuri. Means hawa wamefika kikomo, hawawezi kuleta kitu kipya. Basi mnataka kuendelea kuwepo, si ndio? Kuleta labda vitega uchumi vya klabu, matangazo na nini kila kitu. Lakini ajirini watu ambao watatengeneza project sahihi ndani ya kiwanja. Mlete mkurugenzi wa ufundi, mkabidhi ile project. Mkurugenzi wa ufundi atakuwa anajua hii project leo iko hapa, msimu unaokuja itakuwa pale, msimu kesho kutwa itakuwa pale. Ina maana leo atasajili wachezaji kutokana na kacha ya Simba, and then ataleta kocha ambaye anaendana na wachezaji wale ambao wako pale. Dirisha linalofuata atajua wachezaji niliowaleta wameongeza hichi, kuna sehemu bado kuna mapungufu, ngoja nikamlete fulani fulani, atamleta atamuongeza pale. Then dirisha kubwa linalofuata atakwenda kukamilisha project. Ndivyo Simba ambavyo inaweza ikafanya vizuri.
Niko challenge kidogo kwenye kuleta mkurugenzi wa ufundi.
Yeah.
Awali umezungumza kitu kizuri kwamba huku juu huku hawana maelewano, hawana umoja. Hata ukimleta huyo mkurugenzi wa ufundi pia itakuwa ni kazi bure.
Nataka nikwambie jinsi hawa watu jinsi wanavyofanya kazi duniani kwa watu ambao wametutangulia.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, linapokuja swala la usajili, mara nyingi sana kocha na mkurugenzi wa ufundi huwa wanakaa kikao. Kocha analeta mapendekezo yake, namhitaji fullback wa kushoto, anaweza asimtaje jina, awe na sifa hizi, sifa hizi, sifa zile, namhitaji center back mwenye sifa hizi. Wale wakishatoka pale, mkurugenzi wa ufundi na kocha watakwenda kuwasiliana na mkurugenzi wa michezo, si ndio?
Ngoja nakukatisha kidogo Hansi, niwie radhi. Awali pia umezungumza kwamba Simba hii haina changamoto kwenye eneo la kuajiri makocha na hudhani kama kuna changamoto pia kwenye eneo la wachezaji waliopo hivi sasa.
Yeah.
Na kukatisha kwa maana gani? Hoja hapa ni kwamba yote hayo ambayo unayazungumza, tuangalie kiini cha tatizo. Unafikiri ni kiini cha tatizo ni mkurugenzi? Madirisha yao ya usajili sio mazuri, tatizo ni makocha? Hoja yangu iko hapo.
Mimi nadhani ningemalizia kupangilia vizuri hoja yangu and then ningekuja kujibu vizuri swali lako, ungenielewa.
Sawa. Sawa.
Mkurugenzi wa ufundi na kocha wakishakaa chini, si ndio? Wakakubaliana kwamba tunahitaji wachezaji kwenye position hii na hii na hii. Wanakwenda kwa mkurugenzi wa michezo. Mkurugenzi wa michezo anakwenda kwa ma chief scout, si ndio? Anawambia kocha anahitaji wachezaji hawa na hawa na hawa na hawa. Wale machief, yule chief scout anawambia maskauti wengine wanatafuta wachezaji. Wakishawapata, option ya kwanza, option ya pili, option ya tatu, Wanakwenda kwa CEO. CEO, tunataka wachezaji. CEO anapitisha, tutamsajili fulani fulani fulani, management inatoa pesa, wachezaji wanaajiriwa. Ndivyo ambavyo watu wanafanya kazi. Kwa kitu cha kwanza, hao watu wakishaajiriwa wapewe uhuru wa kufanya kazi. Sio hao watu wapo afu Mangungu leo anakuambia nimempata namba 7 wangu sehemu fulani, anamleta. Sio leo Magoli anasema nimempata namba 10 wangu sehemu fulani, anamleta. Wakati hao watu umewaajiri, itakuwa ni changamoto. Ndio maana narudi pale kwamba tatizo kubwa sana la Simba management. Yaani kwa kujibu kwa ufupi, management.
Lakini kuna siku mimi nilisema hapa kwamba management ya viongozi waliopo Simba pia kwenye upande wa umri na kadhalika nadhani kama wamestuck. Lakini Magori aliniambia kiongozi wa jua Ali ni mzee, unaelewa eh? Na yupo pale, alitaka hadi kustaafu, watu wamemfuata wamemwambia aendelee, manake
Mahmoud Al-Khatib.
Watu wanamkubali.
Mahmoud Al-Khatib wakati wa ujana wake alikuwa star wa Ahly.